Chini na chini. Nilikuwa nimesema kule nyumbani kwetu ni kudogo sana, na mahali hapo mama yangu amejenga, sikutaka akae. Nilikuwa nimepanga nitajenga chini na mimi nijenge juu yangu, nimweke chini hapa azeekee hapo, sababu ni karibu na Nairobi na climate ya Nairobi huwezi ukalinganisha na ya nyumbani. Kule nyumbani jua huwa kali na hawa wagonjwa huwa wanasumbuka, na mama yangu aliishi na sukari na pressure ilimsumbua sana. Kwa hivyo nilijua climate ya nyumbani itamkubali, nikaanza kutafuta namna. Siku moja ile shamba kabla sijaijenga nikaifence na nikaweka choo na nikajenga kanyumba kama mabati pale. Alafu nikasema wacha nitafute pesa nijenge kama wanaume wengine, na kama ni utajiri tu ningepata, ningejenga nioe vizuri. Ukiwa na nyumba kama hiyo, wasichana hutatafuta, watakutafuta wenyewe. Lakini sauti ikaniambia toka uende mji wa Embakasi. Sikuwa na chochote, nikaangalia kile cha dhamana kwangu, nikaona ni ile shamba ndio ilinigharimu, nikaja hapa. Tulikaa mwaka wa corona, mwaka mzima uko kwa nyumba na una pesa na kanisa inafaa kulipwa. Hiyo ndio pesa nilitumia kulipa kanisa. Sikuwa na washirika wengi, lakini kitu ilikuwa inaniambia kuna watu wako barabarani, utakuja kuwakomboa, na ndio wewe umeletwa kwangu leo, sababu niliandaliwa na Mungu kipindi kile. Usione kama uko hapa kwa bahati mbaya. Ni mahali Mungu alipatengeneza kutoka kitambo. Ni mahali paligharimu mtu kuachilia mali yake. Siku moja nikapitia pale, yule mzee nilimuuzia ni askari wa hapa Embakasi. Hata mwezi haukuisha akajenga nyumba exactly kubwa ya rumu 5 na juu na chini kama ile nilitamani. Nikapita pale kasikia machozi, nikasema hii ploti niliuza vibaya kwa sababu ya Mungu. Na wewe Mungu nishike mkono kwa hiyo huduma, watu wataokoka. Na hapo roho yangu ikachukia mali, nikapenda watu kuokoka. Ukiona nikikubembeleza tusimame kwa Mungu, si kupenda kwangu, ni roho iko ndani yangu. Napenda kuona watu wakiwa wameinuliwa na Mungu. Napenda kusikia maushuhuda ya watu walioona Mungu. Kilichonisukuma zaidi, nilisikia roho ikiniambia kule Embakasi wanaomba, lakini hakuna mtu wa vita ameinuka kule. Nikamwambia Bwana, nitume kama Joshua. Mtu wa vita huwa hapendwi na mtu wa vita huwa ako na matatizo mengi, lakini nikajiweka kwa hiyo laini. Pasta wengi hawapendi vita. Kuna pasta hata utaata kuombea na akwambie mimi hii vita yako sitaki, maana anaomba kesho yake pesa inakamatwa. Sababu ukipigana na hizi maroho za bahari sana sana wanakufanyanga maskini we pasta, ili usije ukafikia watu wengi. Lakini nikamwambia Bwana, nitume niende kwa hiyo anga. Najua itanikosti sana, nitapoteza, lakini nitasimama. Na hapo ndio nilianza kumwamini Bwana. Ukiona nimesimama hapa, nimechukia mali, nimechukia fedha, nikaiweka kwa Mungu, nikutafute wewe, ukombolewe, tuende mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makao mazuri tu. Na ndio naona saa ingine tu tukiimba kwa kawimbo tu, ati unastahili sifa za moyo wangu, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana. Ati tu nikiona Bwana Yesu ameinuliwa, roho yangu nasikianga imetulia. Nikiona tu watu wametolea Mungu sadaka ifanye kazi ya Bwana, roho yangu huwa iko sawa, hata kama sijavaa mavazi mazuri. Rafiki yangu mmoja amenisalimia juzi, naona nimevaa suti, akasema wewe uko mzuri, umevaa vizuri leo, mbona hupendi kuvaa hivi? Sikumwambia kwa nini, lakini nikamwambia nitavaa tu. Naendanga nasimama naiangalia hapo imeandikwa 15,000 suti. Pande hii ingine naangalia naona spika nzuri imeandikwa 20,000. Nachagua pande hii ya spika na nasema Yesu ni Bwana. Ndio kazi ya Bwana iendelee. Si kwa ubaya. Kiona nikiwaambia mjitolee kwa Mungu. Wale tunatafuta kazi, pitia mlango wa Mungu. Wale unataka ndoa, pitia mlango wa Mungu. Is the best door you can afford. Kujua kuchati sana haimaanishi ndio utapata ndoa. Kujua kujirembesha, kuongea vizuri, no. Tafuta mlango wa mbingu. Yesu akamwambia Petero, wewe Tafuta kwa experience yako. Mi nataka nikuoneshe the wonder working power in the blood of Jesus. Wale tutaimba wimbo mkiimba na experience haitaenda, lakini ukiimba na roho utaona vile utapeperusha anga za juu katika jina la Yesu. Wale mtanipatia sadaka kwa sababu ya wingi wa pesa hamtaenda mbali, lakini wale mtaitoa kwa roho itawapeleka mbali kwa jina la Yesu. Yesu makao mazuri tu. Hiyo siku nilipiga mahesabu sana, nikauliza, na sasa nilitamani kufurahisha mama yangu itakuwaje? Kasema uza shamba tu, we uza. Ikaenda. Wale uko Nairobi unajua hata kupata hivi kaeka hata kakota Nairobi kutoka Mlolongo kwenda Kamulu kutoka huko Joska kupata huko si rahisi, lakini Mungu alinipatia, haikumaliza mwaka nikaiachilia kwa sababu hii kazi ya Bwana. Ule mzee akitoka hapa akasema we ni maskini. Nikasema naweza kuwa maskini ya kimwili, lakini kiroho mimi ni tajiri mkubwa katika jina la Yesu. Ukiona nikiwaambia toeni hizo pesa mfungue hiyo TV tuhubiri mahali hapa, hapata toshea wale watu tutapata waende mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Nilipojitolea kwa hiyo roho ya vita, nilijua kutakuwa na kazi. Saa ingine huwa ninawabeba kiroho na hamjui. Ninaangalia, ninajua dada huyo hata nimfanyie nini, nisipombeba watamumaliza. Huwa ninaangalia, ninajua hata nifanyeaje hapa, lazima nijitolee nikubebe, kwa sababu najua umepangiwa. Vile umeona nimeambia waimbaji mumepangiwa sana. You must be very careful. Basi Petero akachanganyikiwa, mke wake atakula nini hiyo siku? Petero akachanganyikiwa, watatoa wapi chakula? Na ile nyavu vile wanarushanga imekataa, wametupa imetoa nathi, wakatupa ikatoa nathi, wakaenda mahali ambapo bahari iko ndipo, wakatafuta. Kumbe madhabahu ya kwini wa bahari ilikuwa imekamata Petero mtumishi wa Bwana asije akapata chochote. Yesu alipoingia akaongea na bahari, akaongea na kwini wa bahari, akamwambia achilia chakula cha watumishi wa Bwana. Wale tutamwamini Bwana, chakula chetu kiko. Wale tutamwamini Bwana, pesa yetu iko, watoto wetu watasoma, biashara zetu ziko. Enough is enough kwa kufikiriwa. Yesu akamwambia hivi, nataka tu kitu kimoja Petero, uliamini neno langu. Mtumishi wa Bwana atafuti kitu kingine kwako. Kelele yoyote unaona tunapiga kutoka Januari tukisema najaribu nitafute watu wanaweza amini neno la Joshua ya kwamba Bwana ameniinua kama jemedari wa vita, vita ya kiuchawi, vita ya madhabahu za mapepo, na wale wataamini huyu adui strongman alikatalia kwenu, anaweza akaanguka. Nikaandika kwa ukurasa wa Facebook ya kwamba the power of the strongman shall be kamatwa, na ndio naona tuko kwa ibada imefurika kama hii ya kwamba wakuu wa anga ndio wanaitwa strongman. Strongman ni yule mchawi mkubwa, yule usema hata muende wapi, hata muende kwa maombi wapi, hamuwezani na mimi. Bwana akanipea neno nikiwa kwa fasi jana, akaniambia the strongman must go down in the name of Jesus. Hivyo umeona nachezea waimbaji, nilikuwa tunawachezea mambo ya ndoa, nilikuwa nawaonyesha, niwaambia kwamba kuna strong man kukukamata ikakataa cha ukweli kabisa, hata kama uko na bidii, lakini today the strong man is going down. Awe ni kazi amekamata, awe ni ndoa amekamata, he must be put down in Jesus name. Sema amen. Amini haya mafuta, amini hizi nguvu, amini uwezo huu, amini neema hii. Unaweza kuwa na giza mbele, unaweza kuwa na giza kama siku za Petero, kunaweza kuwa hakuna namna, uko hapa, mikebe yote ya unga haina chochote, uko hapa, ile mahali unaweka nyanya hakuna, hata mayai ya kukaangia watoto imeisha. Lakini Petero, mwamini neno la Bwana, utatupa na itakamata kwa Kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa umeongea na kila mwanamume, ndoa imekataa, umechoka kutafuta. Mama yako amengojea, amengojea, ameona imeshindikana. One day hiyo neti itarushwa kwa bahati nzuri, itakamata tu kwa jina la Yesu. You never know what is God waiting for you. Maandiko nasema Yesu akamtazama Petero akamhurumia. Petero alikuwa amesikia habari za Yesu, lakini bado hakuwa amesiamini. Kuna watu mko kwa nyumba hii, habari zangu huwa mnanisikia tu, huwa mnasiona tu. Tukimaliza ibada unaenda kueleza vile umekanyagwa na watu tukifanya ukombozi, lakini hakuna kitu inapatikana kwako. The strong man is going to go down today in the name of Jesus. The strong man must go down in the name of Jesus. Adui wa hii ndoa ataongeleshwa na atapigwa kwa mapigo, aongeleshwi kwa kupenda, huyo atapigwa kwa mapigo in Jesus name. Nimemwomba Bwana anipe hicho kipawa cha kushika wachawi wakubwa kwa anga, cha kushika wale strong. Ninaanza huko kwetu, nilimwambia Bwana, nikaswea mbele za Bwana, nikamwambia nitakutumikia mpaka nisikie maadui wa hii boma yetu nimewaona chini wote katika jina la Yesu. Hata kama nitaishi kama Daudi sasa. Solomon akamwambia Mungu, wewe unajua baba yangu Daudi angeweza kujenga nyumba, maana alikuwa mtu wa vita. Naomba unisaidie mimi, uniondolee vita, ndio na mimi niweze kujenga nyumba yako. Daudi alikaa kwa vita sana. Wale mmepitia CRE, I can ask a question. Who built the house of the Lord? Is it Solomon or David? Huh? Who built the house of the Lord? Solomon or David? Now I will ask another question. It's a CRE question. If it is David, if it is Solomon who built the house, what about who collected the material to build the house of the Lord? Eh? Eh? Wasome kidogo hapa. Hata hapa hakuna kusoma. Ni standard 5. David. Kwa hivyo huyu mzee akakusanya, lakini akashindwa kujenga. Kuna watu warembo lakini hawezi wakaoleka. Kuna wanaume tuko na bidii lakini kupata ndoa ni ngumu. The strong man ako kinyume. He must go down in the mighty name of Jesus. Ninakuombea leo roho yako iongee na huyu mtu mkubwa. Huyu mtu amekufunga, muongeleshe kwa uchungu, muongeleshe hata kwa sadaka, mtie aibu kwa sadaka zako, umwambie our family si mahali pako pa kukaa, nitasukumana na wewe. You must lose me out in the name of Jesus. Heri nianguke kwa matope, nipigilite mara 70. You must lose me out. I must come out of your body. Awe ni nyanya wa zamani, awe ni uncle, awe ni auntie. Every strong man must go down in Jesus name. Sema amen. Sitacheka mpaka siku nitajua waliofanya maovu kwetu ni nini kimewapiga. I will not enjoy my soul. Sita enjoy maisha yangu mpaka siku waliofanya mambo kwetu kwa hii boma nisikie kuanguka kwao katika jina la Yesu Kristo. Yesu sadaka zuri ya makofi. Maandiko nasema wakati sanduku la Bwana lilipochukuliwa, askari mmoja anaitwa Joabu, wakawa wanapigana kule wainyakue wairejeshe. Sikia kile kimetendeka. Daudi akamwita askari mmoja wake akamwambia, si leo ukubali kidogo uende hata kwa nyumba, nimeona mmekaa kwa vita sana, si Kubali hata uende kwa nyumba kidogo. Oh. Hamjui kwa nini saa ingine huwa nalala hapa. Naweza kaa hapa masaa. Hata siku ile mama yangu alikuwa anakufa, nilikuwa nimelala hapa kwa kanisa. Nilipotoka hapa Monday, kutoka kitu saa 11 asubuhi, kuwa nimekaa pale kwa ofisi, nakaa hapo naomba, na tumemaliza ibada, ilikuwa Sunday. Kwenda kujiwekelea kwa kiti kidogo, usingizi kanipata, kwa sababu sikuwa nimelala Saturday na Sunday. Hata masaa alipokuwa ananipigia akienda hospitali, singeweza kuchukua simu kwa sababu nilikuwa nimeweka simu kwa moto. Nilikuwa nimeongea na yeye Thursday, Friday, Saturday, Sunday nikawa kwa maombi ya kufunga na Saturday. Sunday nikasema nitakaa hapa ati niwaombee vile mliondoka. Usingizi ukanipata Monday sana. Kumbe saa hiyo ndio mama yangu ako na uchungu anaenda hospitali. Simu ilipopigwa singeweza kusikia. Nilipojaribu kuichukua kuipiga nikaambiwa Wesi akaongea. Nikaanza kuuliza Bwana, kazi hii uliyotupatia kwani ni ngumu namna gani? Bwana akaniambia sometimes kwa hii vita wale watu wanaiongoza huwa vita yao iko another level. Nikamwambia Bwana it's okay. Nikauliza Bwana, niache hizi vita ama niendelee? Akaniambia mwisho kule nitakuwa na wewe. Akanikumbusha mstari ulio kitabu cha Joshua 6 unaosema na Jericho ikawa imefungwa ili Israeli wasiingie. Lakini Joshua akawaambia watu mtazunguka mara 7. Bwana akaniambia hiyo ni kamoja tu kametendeka, hata zitendeke 7 bado utasimama na utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wale tutamwamini Bwana kwa hii safari, hakuna kurudi nyuma. Ndoa ikubali ikatae, hakuna kurudi nyuma. Wakupende wasikupende, hakuna kurudi nyuma. Mchawi akuve asikuve, haturudi nyuma. We are coming for them in the name of Jesus. Nikaomba sana, nikatoka nikimbie nipate gari nifike. Nikiwa kwa njia ndio wakaniambia imeshindikana. Nikarudi nikalala, nikaenda Tuesday. Lakini moyo wangu ukawa kwa maombi sana. Nikamwambia Bwana, one day, one day nataka nisikie kwa maadui, sababu najua hii ni kazi ya maadui. Nataka nisikie kwa maadui wa Injili, hata wao wameumia wakiwa kwa vita. Joabu amelala, lakini mtu mmoja anaitwa Uria. Nampenda huyu mtu, hata kama Daudi alichukua mke wake, Uria huyu ni mtu wako na Mungu. Maandiko yanasema siku ya vita wakaenda kuchukua sanduku la Bwana. Nataka nikuoneshe tofauti yangu na wewe. Nikikwambia uolewe, wacha kuuliza kama mimi niko na ndoa. Mimi vita zangu si zako. Mimi niko kule juu, kule napigwa, kule niko na vita isiyo ya kawaida. Nikishileki kidogo nilale kwa nyumba yangu, nimeharibu kila kitu. Maandiko yanasema tu, ningekuwa na wasomi wa Biblia wangetafuta. Maandiko yanasema Uria akaenda kwa vita, bibi yake amechukuliwa na Daudi. Daudi akalala na mke wa Uria, Uria bado akiwa kwa laini ya vita. Kuna watu tumepoteza kwa sababu ya Mungu. Kule anapigana ni nini anataka? Aikomboe sanduku ya agano. Wale mnaona nikiwahimiza tushikilie hii madhabahu. Hii madhabahu ndiyo sanduku yetu ya agano. Hii tukiachilia wachawi watatumaliza. Mmeona vile nimeangusha wachawi 120 na kitu. Hawa watu wanapumua bado wakiwa baharini. Mkubwa wao ametuma na juzi akasema pasa wenu atajua juu. Nikamwambia Bwana, wewe nipatie nguvu kabla sijajua, wao ndio watajua katika jina la Yesu. Hapo itabidi uombe kwa nyumba, si ungojee Jumapili. Ukiamka saa 9 pray, ukiamka saa 7 pray. Wachana na mambo ya harusi ilikataa, wachana na ndoa ilikataa. Kwanza pambana na mkuu wa anga. Tukishamweka chini tutaingia tu kwa harusi yako kwa jina la Yesu. Jana nimeona mtu mmoja ameoa, baada ya siku 40 amezika mke wake. Kama ni mbuzi alipeleka, kama ni hiyo keki alikata, kama ni hizo vitu zinakulangwa biriani na whatever zilikulwa. Lakini jana kwa gazeti nimeona mtu mmoja, mtu ako na pesa zake, Ameifanya 40 days ikiisha, akamzika mke wake. Uria, unaweza sikia Uria mkadhani alikuwa mjinga. Mkisikia tuliuza shamba kwa sababu ya Mungu, kaona kama tuko wajinga. Na hata hii TV inafungua, niko ready kuuza kitu ingine kwa sababu hiyo Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sijui uko pande gani, sijui uko pande ya kutuchekelea ama uko pande ya kumwambia Bwana, naomba unipe fedha ni support mtumishi wa Bwana. Sikia vile inatendeka hapa.